Za Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 10. Huu ni mwezi mpya ambao Mungu ametupatia kwa ajili ya kuweza kunena baraka kwa maisha yetu, kunena baraka kwa ajili ya familia zetu, kunena baraka kwa ajili ya nchi yetu. Hallelujah. Kunena baraka pia kwa ajili ya wale ambao wanaitwa maadui. Unajua watu wanapenda kunenea mabaya maadui, ila maandiko inasema ya kwamba tuwaombee mema. Bwana Yesu asifiwe. So karibu sana ambao mumefika mahali hapa wakati kama huu, na ni wakati wa sawa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache zijazo ninataka kushare na nyinyi kuhusu neno la Kristo, kuhusu neno la msalaba, kuhusu neno la ufunuo na neno la kuweza kutia mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kujifundisha kuhusu mahali tuliachia Jumapili iliyopita, na hivyo basi nawakaribisha wote wanaotazama kwa mtandao na wale ambao wanatazama wakiwa mbali njiani na wale walioko mahali hapa, wale wako majirani, wote tunawakaribisha hapa kwa ajili ya neno la Kristo wakati kama huu na siku kama ya leo. Hivyo basi tunawakaribisheni nyote ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Siku ya leo nataka tuingie katika maandiko matakatifu na tukaweze kujifundisha mambo machache kuhusu utoaji. Tulisema ya kwamba kutoka mwanzo Mungu alitamani ya kwamba mwanadamu aweze kutoa kwa ajili kutokana na moyo wake. Kutoka mwanzo tulisema ya kwamba it is the character of God, it is the will of our Father that everyone will give freely from his heart, from his heart account. Na hivyo basi tukaweza kutembea kwa maandiko na tukaweza kuona ya kwamba Mungu ameweza kutufundisha kuhusu utoaji katika Agano la Kale. Tulipokuwa tunatamatisha agano lililopita, Agano la Kale, siku ya Jumapili iliyopita asubuhi, tuliweza kuona ya kwamba wale ambao waliokuwa wameambiwa watoe mafungu ya kumi ilikuwa ni wale ambao walikuwa wanaitwa wana wa Israeli. Na tukasema ya kwamba wana wa Israeli ndio waliopewa kutoa mafungu ya kumi. Kwa nini? Jambo la kwanza tukasema ya kwamba mafungu ya kumi katika Agano la Kale haikuwahi kuwa pesa, ila ilikuwa ni produce ama animals, vitu ambavyo zinahusikana na ukulima ama inahusikana na vitu vya mifugo walioko nyumbani. Na kutoka pale tukaona ya kwamba Mungu alikuja na njia ya kuweza kuweka kiongozi katika ndani ya hema aliyekuwa anaitwa Aroni. Na tukaona ya kwamba Aroni kazi yake, yule aliyekuwa anaitwa kuhani mkuu na Walawi, kazi yao ilikuwa ni kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi kila siku, kila mwaka na kila mwezi. Na tukaona ya kwamba kazi yao kubwa ilikuwa ni kushirikiana kuweza kuleta msamaha wa dhambi kwa nchi ya Israeli kwa njia ya kutoa dhabihu. Wanakuja nazo na kuhani anatoa zile dhabihu kwa kiti cha enzi mahali palipokuwa panaitwa patakatifu mno, ambapo kulikuwa ndani ya hema na wana wa Israeli wanaweza kusamehewa. Na tukasema ya kwamba katika Agano la Kale, wakati Biblia inazungumzia fungu la kumi ama inapozungumzia kuhusu tenth, izungumzii kuhusu percentage, inazungumza kuhusu kitu kinachoitwa sehemu ya kumi. Yaani unahesabu 1, 2, 3 mpaka ile ya kumi ndio unayotoa. Ila kwa maandiko hakuna kitu kama percentages. Katika Biblia hakuna asilimia ya kumi, ila kuna tenth, yani fungu, sehemu ya kumi iliyokuwa imepewa jina la Kiswahili kama zaka. Na hivyo basi tumekuwa katika msururu wa fundisho hili tukiweza kubaini ni kwa nini walipewa wale, na tukaona ya kwamba walipewa ile ili wale waliokuwa wanaitwa jamii 11 wana wa Israeli wakaweze kulisha wale wanaoitwa wana wa Haruni, wana wa Lawi.
Wakaweze kupata mkate ndani ya nyumba yao. Na tukasema ya kwamba Mungu alikuwa anawafundisha jinsi ya kutoa kwa ajili ya wao wenyewe, kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya wao wageni watakaoingia mahali pale, wale wanaoitwa mayatima na wale waliokuwa wanaitwa wajane. Hao watu wote walikuwa wanashirikishwa kwa ajili ya kuweza kusherehekea sehemu ya kumi. Na tukaweza kuona sehemu ya kumi hii ilikuwa inahesabiwa kutoka kwa mifugo na kutoka kwa vyakula vya shambani na kulikuwa kwa vitu vingine kama vile wine na mikate, na lakini haikuwa inatoka kwenye pesa, kwa sababu pesa zilikuweko wakati huo, ila hazikuwa na dhamani ya kuweza kukava ama kuweza kufunika dhambi za wana wa Israeli, kwa sababu hazina damu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hazina damu, na ndio maana yake hazikufaulu kuweza kuitwa fungu ama tenth ama sehemu ya kumi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi tumekuwa katika msururu huu, tumekuwa tukijifundisha na tumekuwa tukikuja na tukaona ya kwamba pia katika Agano la Kale kulikuwa na wachungaji na kulikuwa na watu waliokuwa wanaitwa manabii katika Agano la Kale. Manabii na wale waliokuwa wanaitwa wachungaji hawakuwa na sehemu katika mafungu ya kumi. Manabii na wale waliokuwa wanaitwa wachungaji hawakuwa na sehemu katika fungu la kumi, ila walikuweko wakati huo. Tunaona nabii mmoja akisema ya kwamba mimi mnajua nimefanya kazi kwa mikono yangu katika Agano la Kale. Tumeona wachungaji walikuweko. Mungu anasema ya kwamba kitabu cha Isaya 56 mstari wa 11 inasema, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wameanguka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Tukaona ya kwamba wachungaji walikuweko, ila Isaya anawahesabu kama mbwa. Kitabu cha Isaya 56:11. Hebu soma msomaji wangu. Usiseme ni Biblia yangu imesema. Kitabu cha Isaya 56 mstari wake ni wa 11. Inasema hao ni mbwa ambao wanachoyo. Sasa tutasema kwamba nabii alitukana hapa. Alitusi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 56 mstari wa 11. Nani yuko pale asome kwa haraka? Nisomee.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Aha. Aha. Anza mstari wa 10.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Aha. Aha.
Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi.
Aha. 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 Wa aha.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana.
Ah. Hao watu unaona, hiyo ni maneno mazito sana inazungumzwa kuhusu wachungaji waliokuwa wakati huo. Imagine. Usicheze na maneno haya. Ukisikia wanaitwa wao ni bubu, wao ni vipofu na wanaitwa umbwa ambao waliona choyo. Ah, mwanangu, hebu soma tena hiyo aya. Najua kuna uzito ulioko katika hiyo aya na uwezi kuuona mpaka tuweze kuifafanua vizuri. Soma tena mwanangu.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Aha. Aha.
Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi.
Aha. Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Aha. Aha. Hao ni wanaitwa wachungaji wasioweza kufanya nini? Kufahamu neno. Walikuwa na choyo, walikuwa ni bubu, wao ni vipofu mwanangu. Wachungaji waliokuwa katika hali ya urafi walikuweko katika Agano la Kale, ila hawakuwa na sehemu katika fungu la kumi. Kwa sababu fungu la kumi lilikuwa liwe sehemu ya Walawi, wale waliokuweko wanaweza kufanyia kazi katika hema ya Musa. Hao ndio waliweza kukubaliwa kuweza kuwa na sehemu ya kurithi sehemu ya kumi katika Agano la Kale.
Hakuna aya hata moja katika Agano la Kale inayozungumzia mchungaji yeyote aweze kuwa na sehemu ya kula fungu la kumi. Wacha mchungaji, hata yule aliyeitwa nabii, kwa sababu walikuweko katika Agano la Kale. Na kwa sababu hiyo watu ambao wamekuja siku za kisasa wameweza kujibunia na kujivunia ya kwamba wao ni wachungaji, wanapaswa kupewa sehemu ya kumi, ila wameweza kuipinda Biblia kwa binafsi zao wakaweze kula katika ndani ya huduma hizi mnazoziona. Na hivyo basi mimi niko hapa kukufundisha jinsi ambavyo huduma inapaswa kutendeka kulingana na Biblia. Maandiko inasema ya kwamba wote hawana ufahamu, wao ni wachungaji ambao ni bubu, ambao ni umbwa. Kuitwa umbwa hapa si matusi, inamaanisha ya kwamba katika kabila ya Israeli ilikuwa mtu yeyote ambao ni mataifa hakuwa katika ndani ya Israeli, alikuwa anaonekana kama mbwa. Yaani umbwa ina maana ya kwamba hana sehemu, hana maana. Kwa sababu wakati watu wanapolala ndani ya nyumba, umbwa huwekwa nje. So anapotumia jina umbwa pale, anamaanisha kwamba wao hawakuwa na nafasi kamwe. Haleluya! Na ndio maana yake mwanamke yule aliyemkujia kwa Yesu, kitabu cha Mathayo 18 inasema ya kwamba wakati alipokuja kwa Yesu kwenye meza akamwambia mpe chakula, Yesu akamwambia wewe, siwezi kutoa chakula cha mfalme nikaweze kumpatia mbwa, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mataifa aliyekuwa hana sehemu katika ndani ya meza ile. Hivyo basi ukisoma Biblia yako inaonyesha vizuri ya kwamba wachungaji walikuweko katika Agano la Kale, ila hawakuwa na sehemu katika fungu la kumi. Manabii walikuweko katika Agano la Kale. Hakuna aya inayosema hata moja ya kwamba manabii wapewe sehemu ya kumi, ila sehemu ya kumi ilikuwa inaliwa na watu wale niliowaelezea hapa. Wewe binafsi uliyetoa, mgeni aliyekuwa ametembea kutoka nchi ya mbali ambaye hakuwa na sehemu katika urithi katika nchi ile, na yule aliyekuwa anaitwa mayatima, na yule aliyekuwa anaitwa mtu ambaye ni mjane. Hao wote walikuwa washirikishwe katika kula mafungu haya ama sehemu ya kumi ya ile wana wa Israeli wa kabila 11 ilikuwa zitoe kwa ajili ya kusapoti huduma ya Mungu. Hivyo basi wapendwa, ukisoma vizuri Biblia yako utapata kuelewa na utapata kujua. So watu hao ambao wamezungumziwa hapa, ninazungumzia kuhusu wachungaji. Sasa wacha tuangalie Yesu. Wacha tuingie leo, nataka tuingie kitabu cha Agano Jipya. Katika Biblia pia katika Agano Jipya hakuna aya hata moja inayozungumzia kwamba Yesu alikoweza kuchukua mafungu ya kumi. Yesu yeye alikuwa katika huduma, ila hakuna mahali alichukua sehemu ya kumi. Kwa nini? Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4, nisomee. Maandiko inasema ya kwamba alizaliwa chini ya sheria, ila yeye hakuweza kupatiwa urithi wa kuchukua fungu la kumi. Yesu mwenyewe, kama Yesu hakuchukua fungu la kumi na yeye ndiye aliyekuwa kwa mfano wa Mungu, je, wewe unachukua mafungu ya kumi kama nani? Sehemu ya kumi ilikuwa haikushirikishwa katika ibada ya Yesu Kristo. Hebu soma kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 4, maandiko inasemaje?
Hata ulipowadia utimilifu
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke,
amezaliwa chini ya sheria,
amezaliwa chini ya sheria,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
ili kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Hii ina maana ya kwamba Yesu alizaliwa atii sheria, na ndio maana yake yeye hakuchukua mafungu ya kumi kwa sababu yeye aliishika sheria. Sheria ilisemaje? Sheria ilisema ya kwamba katika Israeli wale waliweza kukubaliwa kuweza kuchukua masehemu ya kumi ilikuwa ni akina nani? Watu wa nyumba ya Lawi na makuhani wote, ikiwemo kuhani mkuu.
So Yesu angekuja achukue sehemu ya kumi, angeenda kinyume cha sheria. Halo? Na Yesu yeye mwenyewe alipokuja alikuwa chini ya sheria mpaka wakati ulipowadia akaweza kuzikamilisha msalabani. Hebu nisikize kwa makini. Yesu alizaliwa na Yosefu na mamaye Mariamu, na akaweza kukua katika huduma. Kitabu cha Luka 2 inaelezea vile alivyokuwa. Ukisoma 52 ambao mnaijua inasema kwamba akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na mwanadamu. Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa katika wanadamu, ila yeye katika historia yake yote ya miaka 3.5 aliyoifanya huduma, hakuna mahali kunaonyesha ya kwamba Yesu alichukua mafungu ya kumi, kwa sababu alikuwa amezaliwa chini ya sheria, aitimize sheria. Kumbuka kitabu cha Waebrania 7 tulisoma ikasema ya kwamba wale nyumba ya Lawi ndio ilikuwa imeruhusiwa kuchukua mafungu ya kumi kulingana na sheria. Sehemu ya kumi ilikuwa inaenda kwa mtu aliyekuwa anaitwa Lawi, lakini sio Juda. Naye Yesu amezaliwa kwa lineage ya Juda, amezaliwa kwa familia ya Yuda. Hii ina maana gani? Yeye hakuwa awe na urithi wa sehemu ya kumi kwa sababu yeye alizaliwa akaweze kutoa mafungu, si apokee, kwa sababu yeye alikuwa katika 11 tribes of Israel ambao walikuwa watoe mafungu kwa Levi ambao walikuwa ni tribe ya 12. Haleluya. Tujiulize swali. Je, Yesu alifanya huduma? Yesu alifanya huduma? Na Yesu aliwezaje kufanya huduma bila kuchukua mafungu ya kumi? Sababu watu wengi hufikiria ya kwamba hawezi kufanya huduma bila mafungu ya kumi. Sasa nakuuliza swali. Yesu hakuchukua mafungu ya kumi, ila yeye alifanya huduma miaka 3.5. Na yeye hakuwahi pokea mafungu ya kumi. Je, Yesu alitoa wapi fedha za kufanya huduma? Na huduma ni expensive wanangu. Kama kuna kitu kina gharama ni huduma. Na Yesu alifanya. Hebu tuangalie maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Luka 8 mstari wa kwanza mpaka 3. Tunajiuliza, je, ama unaweza andika hapo huduma bila mafungu ya kumi. Yaani Yesu alifanya huduma bila mafungu ya kumi. Kama Yesu alifaulu kufanya huduma bila mafungu ya kumi, ni akina nani ambao walimsaidia kwenye huduma? Kitabu cha Luka 8 mstari wa kwanza mpaka 3. Soma.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Aha. Ngoja. Yesu alikuwa akihubiri, shika, alikuwa akihubiri na kuzunguka zunguka akihubiri habari njema. Alikuwa huo anahubiri nini? Alikuwa anahubiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
So Yesu alikuwa kazi yake ni kuhubiria watu vile watu watakavyokombolewa kwenye pepo. Maandiko inasema alikuwa anahubiria nini? Kuhusu habari njema ya Mungu ya ufalme wake. Alipokuwa amejituma katika huduma kulifanyikaje? Endelea mwanangu.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Aha. Aha.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene
Aha.
aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoenda akaihubiri Injili, kuna pati ya wanawake ambao waliweza kusikiza Injili na wakaweza kukombolewa. Maandiko inaniambia kwamba kulikuwa na mwanamke alikuwa na pepo 7. Hiyo ilikuwa ni pati ya huduma.
Yesu hakuenda kuwatoa pepo, ila wakati alipatana na wao wakihubiri habari ya ufalme, yeye akihubiri katika Injili, maandiko yananiambia alipohubiri habari njema, kuna wanawake waliweza kukombolewa kutoka katika hali ya unyanyapaa wa pepo na wakaletwa katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuko pamoja mahali hapa? So wakati ambapo huduma inafanyika na watu wanaokoka, kuna kuja watu ambao wana uwezo wa kusimama na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kiingereza inasema maneno haya. Kitabu cha Luka 8. Unajua wapendwa, we are very ignorant. Sisi tunakuanga watu wa mzaha sana tunapokuja katika hali ya Mungu. Na kwa sababu hatusomi Biblia, tunafikiria ya kwamba mambo tunaweza kuingia katika kukoni watu ili sisi tuweze kujiweka katika hali ya juu. Hebu sikiza kwa Kiingereza. Soon afterward, Jesus began going aloud from one city and village to another. So Jesus was committed to do the work of ministry. Hallelujah. From one village to one city to another, preaching and proclaiming the good news of the kingdom of God. Now, who are among those people ambao walihubiri na wao? The 12 disciples were with him. Na wale wanafunzi 12 walikuwa na nani? Na yeye. Sawa? Sikiza. Hallelujah. And also some women who had been healed of evil spirit and diseases. That was Mary. Andika hapo. Number 1, Mary. So watu wale ambao walikuwa wa kwanza ni wanafunzi wake katika huduma. Wale wengine walikuwa katika hiyo huduma walikuwa wanawake. Watu wengine husema hakukuwa na wanawake. Kulikuwa na Mary called Magdalene from the city of Magdalena in Galilee. Alikuwa ametoka Galili, mahali kulikuwa kunaitwa Magdalena. From who 7 demons have gone out. Number 2, Joanna. Joanna, the wife of Chuza, Herod's household, steward, and Susanna, and many others. And how many? And many others. I love this. Who were contributing to their support out of their private means, as was the custom of the rabbi disciples. Ilikuwa ni tamaduni ya wale ambao wameweza kuwa wanafunzi wa mwalimu kuweza kumsupport kwa huduma aliyokuwa anaifanya. Ilikuwa ni desturi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Biblia nyingine ya Kiingereza inasema the rich ladies. Hawa wanadada walikuwa wanadada ambao walikuwa ni matajiri. Ya? Sema mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka wewe nawe uingie katika maono ya yale Yesu aliweza kuwafundisha Susana, akafundisha Mary Magdalena, akafundisha Joana, ili na wewe na wengineo waliofundishwa, wewe ukaingie katika miguu hiyo, ukaona umuhimu wa kuweza kusimama na huduma kama vile wale walisimama na huduma wakati Yesu alikuwa anawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninafanya research who were these ladies, niliona they were ladies ambao walikuwa wako na pesa. Unajua watu wengine hufikiria kwamba wanawake hawawezi kusupport huduma. And many others. The Bible imetumia jina ya kwamba they were contributing toward the ministry. Na ndio maanake kutoka mwanzo nikawaambia kwamba there is a difference between an offering and a contribution. An offering in the Old Testament, sadaka katika Agano la Kale ilikuwa ni kuhusu damu na dhabihu. Contribution ilikuwa ni pesa. Umenielewa? Contribution kwa Kiswahili ni nini?
It was a what? A contribution. Maandiko inasema ya kwamba, hebu tusome kwa Kiingereza kingine rahisi. Hii imekuwa ngumu kidogo, wacha turahisishe kidogo. Mstari wa 4. Mstari wa 3. And Joanna the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna and many others who provided for them out of their means. So wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya huduma pamoja na Yesu, kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanashughulika na kusupport huduma ya Kristo. Kristo ni Mungu, ila alihitaji wanadamu wasimame na huduma aliyokuwa anaifanya bila mafungu ya kumi. Haleluya. Hawa watu hawakusukumwa na mtu, hawakuambiwa ni lazima mtoe hizi. Ni kwa sababu ya kile waliona, ni kwa sababu ya mguso walioguswa nao kwa Injili, wakasema sisi tutakuwa tunasimama na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to someone today? Inagharimu mtu kuweza kusimama na huduma katika private life yake, aweze kuona huduma ni ya muhimu kwa maisha yake, asimame nayo. Oh my, ninapenda sana uweze kuamua siku ya leo ya kwamba utasimama na huduma. Si lazima usimame na hii inayofanya, ila ukiona ni ya muhimu unaweza kusimama nayo. Kuwa Joana wa leo, kuwa Susana wa leo, kuwa Mary Magdalene wa leo, usimame na huduma, na hatutawahi itisha mafungu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na watu waliokuwa wanasimama na huduma bila mafungu ya kumi ambayo ilikuwa inapewa wale, kwa sababu wakati huo katika ile day by day priesthood ilikuwa inaendelea. Ile mambo ya kufanya huduma ile kila siku, vile Walawi walikuwa wanatoa huduma wakati huo, hata Yesu akiweko walikuwa wanaendelea na huduma hizo. Hata kuzaliwa kwa Yesu wanapoendelea, priest, the high priest alikuweko, walikuwa wanaendelea na mambo ya kutoa sadaka za kuteketeza na kondoo, na mafungu ya kumi ilikuwa bado inaenda kwa Levite house wakati huo Yesu alipokuwa anafanya huduma. Ila yeye hakuenda akaanza kumwambia high priest, mimi pia ni Mungu, nipatie changu pia. Ila kuna watu waliosimama na huduma wakati huo Yesu alipokuwa anafanya huduma ile. Yesu asifiwe. Na ndio nikawaambia kutoka mwanzo ni kwamba katika setup ya Mungu katika maisha yake, katika plan yake, hakuna mahali Mungu alitamani kumwekea mwanadamu kizuizi cha kutoa. Hakuna. Mungu alitaka kutoka mwanzo watu wasimame na huduma kutoka ndani ya moyo, si katika kusukumwa na mifuko. Wanasukumwa kutoa mafungu ya kumi, unaandikiwa receipt sijui nini, hiyo unasukumwa, unapigiwa simu, unaulizwa. Hiyo haistahili kuwa kwa mtu yeyote ambaye ni ameguswa na kukombolewa na huduma ya Kristo. Haipaswi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ujiite kama mkutano kama vile Susana alifanya, ujiite kama mkutano kama vile Joana alifanya na Mary Magdalene. Unajua Mary Magdalene alikuwa nani wewe? Kule alikuwa ni yeye anawika, alikuwa kahaba mkubwa katika Magdalene City. In Magdalena, ukienda uuliza Magdalena, watu walikuwa wanajua huyo na wanaume ni namba moja. Alikuwa anaitwa Mary Magdalene. Watu wangekuona tu na huyo wanasema huyo ameshashikwa. But do you know what? Hata katika hiyo weakness ya kulala na wanaume, wakati Yesu alipokuja alimuokoa kutoka hiyo hali, naye yule ambaye aliokolewa kutoka kwa ile hali hakukaa vile, akasema na mimi kwa sababu nimepokea wokovu nitasupport huduma. Hallelujah. So kile ambacho kimekuokoa, mguso ambao unaopata wakati ambapo umempokea Kristo, huo mguso na msukumo ndio unakusukuma kusupport huduma, sio kuwekewa visheria visheria. Halo, nitakuja kuwapatia historia ya Magdalene.
Mary Magdalene. Mary Magdalene alichukua chupa ya mafuta that was very very expensive, akamwaga kwa miguu ya Yesu, kwa miguu ya Yesu. Wakati jamaa mmoja aliona akasema, alikuwa anaitwa Judas, moyoni mwake, kwa nini Judas alisema hivi? Alikuwa ni treasurer. Unajua nyinyi katika timu ya Yesu kulikuwa na treasurer. Hebu tusome pale kitabu cha Luka 12. Unajua watu wengine wanafikiria kwamba kitabu cha Yohana 12, wacha tusome kitabu cha Yohana 12 kuanzia mstari wa 5. Somee kwa haraka kitabu cha Yohana 12 kuanzia mstari wa 5. Hebu sikiza vile ambavyo alivyofanya. Soma kuanzia 4. Usikize Mary Magdalene vile alivyofanya. So Mary Magdalene was richest lady in the city of Magdalena. Na alikuwa anafanya kazi ya ukahaba, lakini alipookolewa alianza kusupport kazi ya Injili. Akaweza kufanywa kuwa mtumishi wa kutumika pamoja na Yesu na mali yake. Nisomee mwanangu kama umefika pale. Kitabu cha Yohana 12 kuanzia mstari wa 4. Soma mpaka
Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa?
Aha. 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 Anzia mstari wa kwanza ili tuweze kujua ni kwa nini anazungumza hivyo. Aha.
Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Aha. Mhm. Alafu
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Basi Mariamu akatwaa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, thamani nyingi.
Aha. Aha. Yenye umesikia? Dhamani nyingi. Usifikirie lilikuwa ni mafuta tu, mafuta tu hivi hivi. It was an expensive oil. Hello. Ilikuwa ni mafuta very very expensive, ya dhamani nyingi. Sidhani, nafikiria ya kwamba inapoelezwa ni dhamani nyingi, si dhamani ya kidogo. Ni dhamani nyingi iwe kweli. Endelea. Aha. Akachukua mafuta yenye dhamani nyingi, akafanyaje?
Akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Akampaka Yesu miguu, alafu aha. Wow. Aha.
Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Aha. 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 Aha.
Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi.
Aha. Aha. Alafu
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
aha. Ah.
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu.
Ah. Umeona? Yesu alipakwa mafuta very expensive kwa miguu yake iliyokuwa inanukia vizuri. Na kwa sababu Judas ndiye aliyekuwa mweka hazina, maandiko inaposema ya kwamba alikuwa mweka mfuko, ina maana alikuwa ni mweka hazina. Hii ina maana ya kwamba katika ministry ya Yesu watu walikuwa wanatoa katika kutoa kwa hiari ya moyo. Katika maisha ya gospel, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kulikuwa na ibada mbili zilizokuwa zinaendelea. Ibada ya kwanza iliyokuwa inaendelea ni ibada ya sheria iliyokuwa inaokota mafungu ya 10 ambayo ni high priest walikuwa wanagawana kule ndani. Tena kulikuwa na huduma ya Yesu Kristo ambayo aliyokuwa anaendelea, alikuwa inaendelea, alikuwa yeye anafanya huduma, ila watu walikuwa wanasupport huduma yake kama rabai, kama mwalimu wao kwa hiari. Haleluya!
Na ndio maanake Yesu hakuweza kuchukua mafungu ya kumi kwa sababu hakuwa na nafasi. Sheria ilisema ni tribe moja ya Levi ilikuwa imefaulu kuchukua mafungu ya kumi, na ndio maanake hakuchukua. Ila huduma yake haikukuwa kwa sababu hakukuwa na mafungu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana ya kwamba tunaweza fanya huduma hii na ikaweza kupenya zaidi bila mafungu ya kumi kwa hii kanisa. Halo. Tuko hapa? Hii ina maana tunaweza kuendelea na huduma hii na huduma hii ikawavuta wengi kama ya Yesu, na watu wengi wakapona kama wa Yesu, watu wengi wakaweza kuimarishwa kama wale wa Yesu, hata kama hatuna mafungu ya kumi ndani ya hii kanisa.
Amen.
Kile kitu tunahitaji ni akina nani? Tunahitaji akina Susana, akina Joana, akina Mariamu na wanafunzi wa Yesu ambao waliacha mali yao na biashara zao zinaendelea, ila ilikuwa inasupport huduma ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza kitabu kingine, kitabu cha Yohana 13 mstari wa 29. Anza mstari wa 26. Kitabu cha Yohana 13 26, 27 na 28, 29. Soma.
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtoelea tonge na kumpa.
Akajibu. Aha. Aha.
Akatoelea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simioni Iskariote.
Aha. Aha. Aha.
Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia.
Aha. Aha.
Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Aha.
Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo.
Alafu
Kwa maana wengine walidhania ya kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama, nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu.
Aha. Umeona? Yesu alijua ya kwamba Yuda ndiye alikuwa anaweka mfuko. Yaani yeye ndiye alikuwa treasurer. Yeye ndiye alikuwa mweka nini? Mweka hazina. Unaelewa? So walipokuwa wanazungumza pale, wanafunzi wengine alipowaambia kwamba aende akafanye upesi vile anapaswa kufanya na shetani akamuingia, hawakuelewa ni nini iliyokuwa inaendelea, ila wakafikiria Yesu amemwambia aende akanunue vitu vya kutayarisha nini? Pasaka, kwa sababu yeye alikuwa ni nini? Ni mweka hazina wa huduma ya Yesu. Halo? Hawezi kuwa mweka hazina na hauna kitu ya kuweka. Kweli ama si kweli? Halo? Hawezi kuwa mweka hazina na hauna kitu ya kufanya nini? Ya kuweka. Namba 2, Yesu angemwambia hivyo akanunue vitu vya kuweza kutayarisha Pasaka kama yeye hakuwa mweka hazina, na kama yeye Yesu hakujua kuna pesa zilizoko ndani ya hazina. Hii ina maana huduma ya Yesu ilikuwa inaendelea hata kama hawakuwa wanatoa nini? Mafungu ya kumi. Are we here? Hii ina maana ya kwamba huduma ya Agano Jipya inaweza kuwa na upenyo zaidi ya ile ya Agano la Kale, kwa sababu Agano Jipya watu hawatoi kulingana na mfuko wao, wanatoa kulingana na moyo wao. Umeelewa tofauti? Wale wa Agano la Kale walitimiza sheria ya kutoa sehemu ya kumi. Lakini sisi ambao tuko katika lineage ya Yesu na huduma yake ya Yuda, sisi tunatoa kwa hiari. Tuna support huduma kwa njia gani? Ya hiari. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 3 mpaka 4.
Amin nawaambieni,
Yesu anazungumza kuhusu sadaka. Aha.
amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Aha. Aha.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kuume.
Aha. Aha. Aha.
Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Aha. Yesu anawaeleza wanafunzi ya kwamba ni vizuri wanapotoa sadaka watoe sadaka zao kwa njia ya siri.
Kwa sababu unapotoa hautoi kwa ajili ya mchungaji. Unajua watu wengi wamekuwa wakienda kanisa hawatoi kwa sababu ni moyo wao unatoa, wanatoa ili mchungaji aweze kuwaona na ili wajipendekeze kwa mchungaji wapate vyeo kanisani. Umenielewa? Na hivyo basi mtu yeye aliye na pesa huwekwa kwa viti hivi vya mbele, anaambiwa njoo ukae hapa, analetwa karibu kwa sababu yeye yuna gari, mwingine hana gari, so analetwa karibu kwa sababu yeye anapaswa kuwa karibu kwa sababu ana pesa. Katika huduma hii hatuna tabia hiyo. Kila mtu hapa ni mtoto wa Yesu, na hatukuangalii kwa macho ya pesa ulionayo, tunakuangalia kwa macho ya upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema ya kwamba tusitoe kwa njia ya kujionyesha. Anaposema ya kwamba mkono wa kuume usijue, anamaanisha ya kwamba Kristo ndiye kichwa, sisi ni mwili. Mimi wewe uko upande huu ni mkono, na mwingine aliyekuwa mwanaume upande huu ni mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So anaposema mkono wa kuume usijue, anamaanisha ya kwamba na mtu ambaye mnayeshirikiana naye hapaswi kujua ulitoa pesa ngapi. Halo? Na ndio maana yake mpaka sasa kwa hili huduma ushirika hatuja introduce bahasha za kuchukua pesa, kwa sababu hiyo sio lengo letu. Lengo letu kwanza ni kuwafundisha watu waelewe jinsi ya kutoa kwa hiari. Wakati envelope itakuja, hatuhitaji maneno yako utuelezee hapo una pesa ngapi, una nini. Unachukua pesa yako ile ambao umetoa kutoka kwa hiari yako unaweka pale kwa ajili ya heshima. Tunaweka kwa nini? Kwa bahasha vizuri, ili yule aliye karibu naye asione ni nini unayeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa umetoa shilingi 10, na ndio maanake ni vizuri Jumapili tutakapokuwa tunakuja hapa tutakuwa tunawapatia bahasha, unaenda nayo nyumbani, unaweka sadaka yako nyumbani, sikukuja kuwekea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Kwa nini uweke nyumbani? Kwa sababu huko nyumbani ndiko unaamua Jumapili ijayo, kama Joana, kama Susana wa hili kanisa katika ushirika huu, ili huduma hii ya Baba isonge, ninapaswa kutoa kiasi gani? Unachukua hicho kiasi, unakitayarisha mapema nyumbani, unakuja nayo ikiwa ndani ya nini? Ya bahasha. Tunaelewana mahali hapa? Sio tukusema bana tutoe sadaka iliyo mzuri. Unaona pastor ametoa 1000, unainua juu namna hii. Na wewe uko na yako shilingi 10, unasema sasa hii yangu nayo itakuwaje? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine amechukua shilingi 300 juu, ameinua juu. Wewe uko na shilingi yako mbao ama 50, unaogopa kuitoa kwa sababu unaona sio mzuri. Katika ndani ya ushirika huu hatuna tabia kama hiyo. Sadaka iliyo nzuri, niliwaambia kutoka mwanzo, ni kitabu cha Warumi 12. Sadaka iliyo nzuri ni wewe unapojitoa kwa huduma. Wakati Susana, wakati Joana na wadada wengine walijitoa kwa huduma ya Yesu, wao walijua ni nini cha kufanya baadaye. Baada ya kuingia katika huduma, unajua wewe you are the part and parcel of that ministry of Christ. Therefore wewe kwa sababu umejitoa kwa huduma, hata mali yako unaitoa kwa huduma ifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Sio kwa kusukumwa, ila ni kwa kupenda kutoka kwa moyo. Are we here? Kitabu cha Luka 12:29. Hallelujah. Kitabu cha Luka 12:29 inasema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutao mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakayokuweko na mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anawafundisha watu kutoa hapa. Anawaonyesha umuhimu wa huduma. Anawaeleza unapotoa hautoi kwa mfuko, kwa moyo. Anasema mahali ambapo moyo wako ulipo, hapo ndipo hata mali yako unawekeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu wawili ambao wameoana, Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, muulize, je, upo hapa? Muulize jirani yako, je, uko hapa? Unapoona watu wawili wameoana na mmoja hataki kuwekeza katika hiyo familia, moyo wake hauko hapo. Mimi nakwambia ukweli. Hiyo si eti ni nini? Uko katika ndani ya familia, mmeamua mmeoana, ila yule ambaye mlioko naye kwa hiyo ndoa ana pesa na hataki kuwekeza huko. Mnunue kitu pamoja, kama ni blanketi, my dear, uko na pesa ngapi hapo? Shilingi 500, nitakuongezea 200, unaelewa? Tunanunua hii. Hataki kuwekeza, ina maana ya kwamba moyo wake hauko hapo. Maandiko inasema ya kwamba mtu hujiwekea hazina mahali moyo wake ulipo. Let me tell you something. Kama umeamua kuwa mshirika wa mwili wa Kristo, kutoa ni kitu hufuatana na hicho. Umenielewa? Ni kitu hufuatana na nini? Na hicho. So, na ndio maanake Yesu kutoka mwanzo hakuna mahali amewekea wanafunzi wake kile watakachotoa. Ofisi ya treasurer iliwekwa, ila Mungu akaleta watoaji wanawake. Wanawake wengi ndio walisimama na huduma ya Yesu. Actually, there is another two people ambao walisimama na huduma ya Yesu. Yosefu wa Arimathaya na Nicodemus. They were two rich men waliokuwa wanasimama na huduma ya Yesu. Together with these three ladies na wanawake wengine, huduma ya Yesu ilikuwa inasonga mbele. Haleluya. Hawakuhitaji watu wawekewe sheria. Wewe Tomaso, wewe Yuda utakuwa unatoa pesa ngapi? Nyinyi ni watu 12, kila mwezi mlete 1000 moja hapa. Oi, wangehepa, wangeenda zao. Watu hawapendi kutoa kwa kushurutishwa bwana. Wangehepa. Ila aliwaachia uhuru, akawaambia kwamba nyinyi tunafanya huduma na nyinyi tunaendelea pamoja. Watu wanapotoa tunafanya huduma. Mimi najitolea kwa huduma, nitaingia Yerusalemu, niingie Galili, niingie mahali popote, mjini na vijijini, nihubiri habari ya kurudi kwa ya kingdom yangu, ya ufalme wangu. Na nyinyi ambao mtakuwa mnaenda nanyi nami mtafanyaje? Wao nao wakasema ukihubiri na sisi tutakuwa tunakusupport kwa huduma. Ninataka ukikua uwe hivyo. Haleluya. Sio niwe ninakuja hapa naangalia Neema hajaleta mafungu yake ya mwezi, sasa wacha tumpigie simu. Sijui nani hajakuja, tumpigie simu. Aliahidi kuwa anatoa 1000 kila mwezi. Halo? Hatuhitaji kufanya huduma ya Kristo namna hiyo. Hatuhitaji kufanya huduma ya Yesu aliyetupatia uzima mpaka sasa kwa njia hiyo. Ila tunapaswa kufanya huduma ya Yesu kwa njia ya moyo. Halo, kwa njia ya moyo. Sio kwa vile ambavyo wewe unasikia unasukumwa na mchungaji utoe ndio saa hiyo unatoa. No, hatutafanya huduma namna hiyo. Ni wewe usikie moyoni mwako unataka kuweza kusimama na huduma. Niko na aya za nyingi za kutosha. Tutaangalia Jumapili ijayo watu wengine ambao waliweza kuingia katika kushirikiana na kutoa huduma na kutoa tunahitaji kutoa support katika huduma ya Yesu. Mtu wa kwanza ambaye tumeona ya leo alikuwa ni nani? Kulikuwa na Susana, kulikuwa na Joana, kulikuwa na nani mwingine? Susana, Joana, Mary Magdalene na nani mwingine? Nicodemus and Joseph of Arimathea. Those are five people. Wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa, Yule aliyesaidiana naye kuweza kutoa mwili, kutengeneza na kuweka kwa kaburi alikuwa ni Nicodemus na Yosefu Arimathaya. Kwa sababu wao walikuwa wameshirikiana na kwa ajili kusimama na huduma ya Yesu. Kwa nini Yesu hakuchukua mafungu ya kumi? Kitabu cha Numbers 18:4. Kitabu cha Numbers 18:24 inasema 18:24, for the tithes of the people of Israel which they present as a contribution to the Lord, I have given to the Levites for an inheritance. Therefore I have said of them that they shall have no inheritance among the people of Israel. The reason why Jesus didn't receive tithes is because he was not part of Levites tribe. Hakuwa mmojawapo wa kabila la nani? La Lawi. Ndio maana yake hakupokea nini? Mafungu ya kumi. Are we here? Tuko hapa ama tumelala? Haya. Fungu letu la mwisho, kitabu cha Mathayo. Niko na mafungu mawili ya mwisho. Kitabu cha Mathayo 4:18 to 22. Kitabu cha Mathayo 4:18 to 22. Soma.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, "Nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo, na Yohana nduguye, ambaye walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakazitengeneza nyavu zao.
Alafu
Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
22. So wale walioitwa wanafunzi pia walikuwa wafanyabiashara. Wale wanafunzi wa Yesu pia, the disciples, they were also businessmen. Na hii haimaanishi ya kwamba walipoweza kufanya biashara wakaitwa waliacha biashara bila watu wa kuiangalia. So walipomaliza kufanya biashara wakaitwa kwenye huduma. Peter kulifika mahali fulani akasema, mimi narudia biashara yangu, mahali nilipoacha inaendelea. Sasa kama huyu bwana ameshikwa, mimi narudi kwa biashara yangu. Akarudi, akaacha watu mtaani. Hii ina maana biashara zao zilikuwa zinafanya nini? Zinaendelea. So kuokoka sio mwisho wa biashara, ndio mwanzo wa biashara. Sema mimi nimeokoka sasa sitafanya biashara. Na ndio maana mimi nawaombea nyinyi, kazi zile mtakazopata, mupate kazi ambazo mtawekeza, muwe na biashara zenu. Kwa sababu ukiwa na biashara yako utakuwa na uhuru wa kufanya huduma. Halo? Ukiwa na biashara yako utakuwa na uwezo wa kufanya huduma na unaisupport at the same time. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiwa mtumwa wa mtu mwingine atakuwa anakuambia Jumapili ingia kanisani, ingia kazini, unakosa kwenda kwa huduma. Ndio maana nawaombea kila siku mtu ambaye ako ndani ya huduma huu asiweze kukosa kitu cha kukula, cha kukunywa, na asikose kazi ya kuifanya, na apate kazi anayopata ruhusa ya kuja ili tuweze kumuimarisha katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maombi yangu kwenu. Hivyo basi kitabu cha Luka 10:5 mpaka 9. These verses nawapatia ni za kuwasaidia kuweza kuelewa kuhusu utoaji katika Agano Jipya. Aliwaita wale waliokuwa wanafanya biashara, na Peter alikuwa wa kwanza kutoa meli yake ifanye huduma. Ukisoma kitabu cha Luka 5, alimwambia songesha hapo mbele, akaenda kuvua samaki akapata, usiku mzima alikuwa amekosa. So Peter alikuwa wa kwanza kutoa mali yake kwa hiari hata kabla hajaanza kufanya huduma na Yesu ili ifanye huduma. So katika Agano Jipya tunaona huduma ikitendeka, watu wakitoa fedha zao, mali yao kwa hiari, sio kwa kushurutishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka 10:5 mpaka 9, soma.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia.
Aha. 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 Endelea.
La hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Aha. Aha.
Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Aha. Aha. Ah.
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Aha.
Na mji wowote mtakaouingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
Ah. Kwa hivyo wahuduma walipokuwa wanatumwa kwenye huduma walielezwa ya kwamba mkiingia kwa nyumba ya mtu semeni shalom, amani na iwe nanyi. Mkikaribishwa, mkiketi chini, mfanye nini? Mle chakula. Haleluya. Ina maana watu wa siku hizo walikuwa watu ambao ni wazuri, sio wale wanaona wageni wanaficha sufuria chini ya kitanda. Sema shalom, amani na iwe nanyi, na wale wanajibu amani na iwe nanyi, mnakaribishwa. Ukikaribishwa, chakula ikiwekwa kwa meza, kwa sababu wale wamejua watumishi wa Mungu wamefika, wanawaandalia meza, wanakula, alafu wanaambiwa wasihamehame. Halo, naambiwa msifanye nini? Msihamehame. Mkiingia hapo kaeni hapo mpaka mtulie. Hii ina maana katika agano lile, katika wakati huo watu walikuwa ni watu wazuri, ilikuwa na salamu yao. Hii wakati wanaposema shalom, wanasema whatever house you enter first say peace be to this house. And if a son of peace is there, your peace will rest upon him. So wakati wanaposema peace be upon this house, if that house there is the son of peace, that peace will rest on him. Hallelujah. So wanapoingia kwenye nyumba walikuwa wanasema amani na iwe ndani ya nyumba hii, na ndani ya yule mwenye ile nyumba akiwa ni mtoto kama mwana kama vile wao walivyo, amani hiyo inatua juu yao, na anawapatia kitu ya kukula, anawaandalia mahali pa kulala. Na hivyo ndivyo Elisha alikuwa anafanya kazi. Elisha alikuta mwanamke akapewa mahali pa juu akalala. So this means huduma inahitaji watu wa kujitolea. Hallelujah. Sio watu wa kuonekana kana kwamba wanakandamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa watu walikuwa ingekuwa ni wakati huo kama wakati huu, lakini nataka kushukuru kwa sababu hata wakati huu mimi nimeona watu wa aina hiyo. Nilipoingia hapa Kilifi, actually nimeona watu wa aina hiyo wamenikaribisha, watu ambao wameweza kunichukua kama mtumishi, wakanipea mahali nikalala. Nashukuru sana. So God always prepares people ahead of you kama mhuduma ambao watasimama na huduma. Hallelujah. Na ndio maana yake anasema wakiingia waseme namna gani? Peace be to this house. Yaani kuingia tu salamu yao ilikuwa ni namna gani? Peace be upon this house. Now if the owner of that house, he is the son of peace, the peace will rest in him. After the peace rests in him, ye anaingia jikoni, anafanya nini? Anawaandalia chakula. What a wonderful ministry. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanaambiwa wewe hapa, wewe umeleta watu hapa, tokeni, tokeni, wanafukuzwa. Hapana. Because the heart of God from the beginning, it is meant to give without conditions. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mwanzo Mungu ametamani watu waweze kutoa bila kufanya nini? Bila condition yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Na wale ambao ni waimbaji mkuje huku mbele ndio tuweze kufanya ibada, tuweze kuomba, tumalize wazo la siku, tuingie kwa ibada yetu ya mwisho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So sasa tumeweza kutathmini vile Yesu alifanya huduma, na tutaendelea mpaka wakati ule ambapo labda wenyewe tutaweza kuelewa. Ukiwa na swali unaruhusiwa kuuliza, na ili tukaweze kuwa na amani ya Yesu. Unapokaa hapa ukiwa na swali unaruhusiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama oh, imba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Baba, tunakupatia sifa, tunasema ni asante. Umeweza kutufundisha neno lako jinsi ambavyo wewe umetenda kazi na wale waliotangulia. Nasi tunaamini ya kwamba kazi hiyo unazidi kutenda pamoja nasi siku ya leo. Tunasema wewe ni Mungu unayeweza yote, Mungu ambaye unayeshinda, Mungu ambaye ni Mungu ambaye hawezi kushindwa. Therefore we give you glory. We say thank you for what you have done in our lives. And it is the name of Jesus Christ we pray and believe. Hallelujah. Shukuru Yesu kwa tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ningependa tuweze kuingia katika awamu ya pili, tuweze kupata wimbo wa kuabudu na ndio tuweze kuendelea. Waimbaji, na waomba muweze kufika mahali hapa ndio tuweze kuendelea pamoja.